If it had not been for the Lord, who was always on my side. The
Amen, amen. Kila Jumamosi kwa Mũtongoi TV saa 12 mpaka saa 12:30. A night to accomplish the purpose, ama usiku wa kutimiza kusudi. Naweza kuanza na swali ambalo ni rahisi sana. Why Jesus came? Kwa nini Yesu alikuja? Wapendwa, kabla sijafanya jambo lolote, nataka tuelewe ya kwamba wokovu ulio nao umegharimiwa. Sijasikia amen nzuri. Wokovu ulio nao umegharimiwa. The payment of your salvation was done once and for all. Baada ya kugharimikiwa wokovu wako, hakuna deni tena ya dhambi ambayo unadaiwa. Nataka nisikie amen. Dhambi na deni ya dhambi tayari ishaondolewa. Hakuna kugharimika tena katika ondoleo la dhambi. Hii ndiyo kusudi.
Ya Mungu katika uumbaji wa mwanadamu. Mwanadamu hakuumbwa wa mateso, lakini dhambi ilipokuja mateso yakaingia. Mwanadamu hakuumbwa wa kuhangaika, lakini dhambi adui alipoingia tukaingia katika kuhangaika. Kusudi ya Mungu kumtengeneza Adamu ilikuwa ni Adamu hale na anywe na ashibe na asherehekee katika shamba ya Edeni. Mungu hakuumba sura yake na mfano wake ili ukae katika mateso, lakini mateso tunayoyapokea, taabu tunazozipokea, kifo ambao ni tisho ya kila mwanadamu, yote ililetwa na tunda la dhambi. Dhambi ndiyo adui wa maisha ya mwanadamu. Ishinde dhambi uone malango yakifunguka, na hakuna siku dhambi itakufa. Geukia jirani, mwambie haifi. Tena mwambie ukitaka kwenda kuitenda unaweza kuitenda hata saa hii. Dhambi haifi. Hata ukitaka kuingia unaweza kuingia hata saa hii. Dhambi haiangamii. Hata ukisimama na useme Kipentekoste, inateketeza kila mizizi ya dhambi. Dhambi haiwezi ikaangamia, maana wewe hauna nguvu ya dhambi kuishinda. Damu ya Yesu ndio iko na nguvu ambayo inaweza kuondoa dhambi. Hakuna mwanadamu aliye na uwezo wa kuiondoa dhambi yake mwenyewe, lakini Yesu peke yake ndiye ako na uwezo wa kuiondoa. Nyosha mkono useme amina. Sikusikii, sema amina. Si useme vizuri amina. Si unyoshe mkono useme amina. Si unyoshe tena useme amina. Inawezekana wanadamu wakakuhukumu, lakini dhambi husamehewa. Asifiwe Yesu. Inawezekana watu wakawa wanakujua katika sura ya dhambi, lakini dhambi husamehewa. Inawezekana watu wakakuelewa katika maisha ya jana, lakini hawaelewi kama ulitubu leo, maana dhambi husamehewa. Dawa ya dhambi sio chloroquine, dawa ya dhambi sio hasira, dawa ya dhambi sio kunenwa, dawa ya dhambi sio kusengenywa, dawa ya dhambi ni toba. Toba ya msamaha inaondoa kila dhambi katika maisha. Yesu peke yake ndiye ondoleo la dhambi, na huyo aongwi. Nimesemaje? Huyo afanye nini? Si unijibu. Huyo afanye nini? Aongwi. Angekuwa na ofisi, wengine hatungekuwa tumesamehewa. Angekuwa na ofisi, wengine hatungeitwa wachungaji. Angekuwa na ofisi yake anaendewa na watu, wengine hatungetamka maneno yake. Lakini kwa sababu anaitwa Jehova, yeye anaweza kusamehe wakati mioyo ya watu imeshikilia kutokusamehe. Yeye anaweza takasa wakati watu wanakuona wewe hujatakasika. Ashukuriwe Jehova ambaye hupea mwanadamu jina lingine jipya. Jumapili nilisema jihadhari na watu wanaoshinda na wao, na leo hii nataka niseme jambo lingine. Jihadhari na hukumu ya moyo wako. Be careful na ile judgment ambayo unajijudge wewe mwenyewe. Wale wa Jumapili nilisema ni wanadamu. Wanadamu kazi yao, there is no time they will lead you to do the will of God. Hakuna. Hii jambo la kukaa katika utakatifu haihitaji mawasiliano, inahitaji uamuzi wa kibinafsi. Inahitaji mimi mara nimeamua. Je, na wewe? Inahitaji moyo wako kujiamulia. Oh, it is only in Jesus' grace where you can get this word of righteousness. It is only Yourself. Unaweza kuamua uwe muovu na unaweza kuamua uwe mtakatifu. Hizo maamuzi zote mbili ziko ndani yako. Lakini ujue ya kwamba nafsi yako yashindana na mwili wako. Ile nafsi yako binafsi inashindana na mwili wako. Na Roho Mtakatifu pia anashindana na hiyo nafsi yako. Inategemea nafsi yako itapata kumtii nani. Oh my goodness. Maana leo nafanya kitu ya meza ya Bwana. Wacha kwanza niongee mambo ambayo ni mazito kidogo, kila mtu aelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi. Hebu jifanye namna hii, useme mimi sio mimi kama hakuna mimi. Fanya tena hiyo, useme mimi sio mimi kama hakuna mimi. Kwa hivyo mimi akiamulia mimi nitafanya kama mimi. Kuna kitu kinaitwa mimi, ambayo hiyo ni nafsi yako, kinachokufanya uishi. It is you who is carrying the body. Maana wewe umebebwa na mwili. Ndio maana unasikia mtu akifa, kama nianguke hapa nikufe pa, utasikia mwili wa bishop utatolewa mochari fulani. Wanasema mwili wa, maana yeye ambaye ndiye yeye hayuko katika mwili, maana yeye hufanya kama yeye. When your soul leaves you, that is the time you are called a dead person. You are living because your soul is living. You are doing whatever you are doing because your soul is living. You see yourself beautiful because your soul is living. You see yourself to be awesome because your soul is living. You are nothing without your soul. That's why your body walks wherever you are, wherever your soul is. Lakini soul, isikize, ile neno soul, nafsi. Nafsi haina uamuzi. Inasema namna gani? Nafsi haina uamuzi. Nafsi huamuliwa. Lazima uongeleshe nafsi. Nasema namna gani? Lazima uongeleshe. Hebu fanya namna hii, lazima niongeleshe nafsi. Na useme kama Daudi, e nafsi yangu. Ongelesha hiyo nafsi, sema e nafsi yangu, umsifu Bwana na umpende Bwana na vyote nilivyo navyo. E nafsi yangu. Unajua nafsi inangojea kuongeleshwa, na kama uongeleshi nafsi yako, ikiongeleshwa na watu wengine itafanya kulingana na vile ambavyo imeongeleshwa. This is what the Bible says. The dreams which you dream at night, it is all about what you were doing the whole day. It's not what you were doing. It is all about what you were listening the whole day. If not all what you were listening, it is all about what you have been thinking all the day. Nataka kuiba. Nimeambia nafsi nataka nini? Simunijibu. Nimeambia nafsi nataka kufanya nini? Nataka kuiba. Kwa nini nataka kuiba? Sina suti. Mwili ndio umeniambia haujaridhika. Kwa hivyo nitaambia nafsi yangu badala ya kumsifu Bwana, Ewe nafsi yangu, mwili haujaridhika na sina pesa, na kuna mwingine ameweka pesa vibaya. Wangapi anasikia kile bishop anaongea? Whatever you do, don't lie to us. You have thought about it, you have spoken about it, you have interest about it, and you have gone for it. Hakuna mtu anayeweza kutenda kitu bila kuiongelesha nafsi yake. Kwa hivyo ukiambia nafsi yako ya kwamba ninaona Chalo Franco na sipendi, already the spirit ya kutokupenda inaanza kuingia ili ionyeshe wazi ya kwamba hakuna upendo na hautaonyesha upendo. Kwa hivyo wakati unakutana na huyo mtu namna gani, mkisalimiana hakuna furaha, mkiongeleshana hakuna amani. Yesterday I was speaking somewhere, nikaambia watu the problem it is psychological problem ambayo imekosiwa na mwili wako kuongelesha. Mwili huu, hebu ushike namna hii useme, wewe mwili, ninakujua haupendi mazuri, wapenda mapambo. That is where the Pentecostals have lost their direction. The Pentecostals, I speak to you wherever you are. That is where you have lost the direction. Kanisa la kiroho limeacha roho kuongea, wakaanza kuongeleshana wao, wakaanza kuongeleshana wao, wakaanza kuvunjana moyo wao kwa wao, wakaanza kuchukiana wao. Chuki unayoiona, hasira unayoiona, mambo unayoyaona katika makanisa ya kiroho, sio kwa sababu kuna kitu kingine. We have jumped out of the Holy Ghost. We are listening our own bodies. Kile kipindi ambacho ulikuwa unatoka kazini ukisikia kiu ya kwenda kesha ilienda wapi? Siku hizi unasema muda unaenda haraka sana. Nitamalizia huu wakati nikiwa sijakuwa tajiri wa kutosha. I wish I was John the Baptist. Nikutane na police of today. Nitawaambia kitu kimoja, toshekeni na mshahara wenu. Because the one you can trust for your life is not for your life. Ukichukua polisi umwambie tafadhali njoo, nataka uende unitetee, atakuuliza how much are you going to give me? Lesa pesa ya mafuta ya gari ya serikali, GK, Government of Kenya. And the one you can trust is not trusted anymore. Hewe nafsi yangu, kilichobaki ni kuongelesha nafsi, maana nafsi ikitii roho itatenda mapenzi ya roho. Leo hii inageuza kila matakwa ya mwili, ili kila mmoja siku ya leo roho yake ikaridhishe Bwana, moyo wako ukapendeze Bwana, roho yako, roho yako. When we talk about heri wenye kiu na njaa ya haki, it is when you are molding your, una mold your spiritual inner man. Unasema kwamba kuanzia leo sitahukumiwa kwa sababu sijavaa vizuri, nitahukumiwa na dhambi peke yake. Nao dawa ya dhambi iko toba ya msamaha. Sitahukumiwa kwa sababu ya kuona ya kwamba sina pesa ama nimerarukiwa, maana utu wa nje unaweza kuchakaa, lakini weka akili, utu wa nje huo umechakaa, lakini wa ndani, ninasema utu wa wapi? Utu wa ndani. Mimi Bishop Mala nimejilinda sana.
Za kuishi. Unaweza ukawaacha ama wakakuacha. Ishi ukiwa umelinda moyo wako, maana mwimbaji akaimba akasema namna gani? Linda linda moyo wako,
Kuliko vyote ulindavyo,
kesha sana,
ukiomba.
Linda linda
moyo wako,
linda linda moyo wako,
kuliko vyote ulindavyo,
kesha sana,
ukiomba.
Linda.
Linda moyo wako.
Nataka leo nipe kanisa langu siri. Ishi na wanadamu ukijua anaweza kukuacha anytime. Anaweza kukuacha ukawa si rafiki tena. Maana mahali kuna neno adui ndiyo opposite ya rafiki. Hata walikuwa marafiki ndio leo hii wanaitana maadui. Hakuna adui ambaye hakuwa rafiki. Ishi ukijua maneno haya, anytime who was your friend can be your enemy. Penda ukiwa na kiasi. Usipe mtu pendo la moyo wako wote. Wengine saa hii tunawahili depression. Saa hii tunahili watu na depression. Unaniacha mimi nitaishi namna gani? Hata akienda, hata ukimuuliza utaishi namna gani na ameenda, utaishi tu. Inategemea moyo wako umekaa namna gani ili kuachilia. Maana usipoachilia haraka utaishi na vidonda vya moyo. Lakini ukiwa na nafasi ya kwamba hata yule wa ndani anaweza kuniondokea, utakuwa na nafasi ya kujua I will be healed immediately after they leave me.
Amen.
Wakati wanasikia bishop, wakati wanasikia bishop, wale mlifunga harusi, hebu nyoosha mkono, ulifunganishwa harusi kama mimi. Mimi Aundo, sio sema. Na kuchukua wewe nani? Oh, nilikuwa nafikiria uta make mistake. If you could have made a mistake here, it is prison. Hatari katika lango. Man U. Hatari katika lango. Mimi Aundo na kuchukua wewe Irene. Anangojea bwana. Irene, usikii unangojea? Malizia bwana. Na kuchukua wewe uwe mke wangu wa ndoa. Nitakulinda. Endelea ingine. Niambie ingine nyingine gani? Nitakulisha, nitakuvalisha. Irene, ni siku gani ulinunuliwa nguo na huyu jamaa? Alikuwa anaambia pastor ama alikuwa anakuambia huyu? Ama mwingine aliniambia pastor ndiye alikuwa ananiambia niseme, akiacha nijisemee mwenyewe. Ningeelezea pastor cha ukweli. Nimwambie nitajaribu, nitakaa nawe mpaka lini? Mpaka lini? Mpaka lini? Nini? Simama uwe kifo sasa hivi. Unajua alikuwa anakuambia namna gani Irene? Alikuwa anakuambia pamoja na viapo vya utamu namna hiyo. There is a day you will not see him, or there is a day you will not see her. One of you will go before the other. Na mimi nataka nikae na nyinyi. Nikae na nyinyi mpaka tuwe tuzee ambao hatuna meno. Niwe nakupigia simu. Fresh. Are you around? Na sasa hiyo Irene anapigia mama. Mama, njoo tu niko hapa nyumbani. Sasa hiyo tunawatembelea, mnapata yule ambao amembenti mapema. May you live until you see your years. Zikiwa nzuri, ninakataa kifo cha mapema, ninapiga kifo cha mapema, ninatangaza ushindi wa kila moja, ninatangaza ushindi.
That's a good shout. But you have to remember, watu wengi wanakufa kwa sababu ya vile miili yao inawaambia. I'm finishing. Ndio niwape meza ya Bwana. Body, sema my body is a big liar. Si shetani, nasema nani? Si useme my, si useme my, come on my. Ndio naona mtu anatembea akienda akifanya gym, alafu kifua ikae ka W kidogo, unaanza kupata ndugu. Nani amedanganya huyo mtu? Ha? Si juzi tulikuwa na yeye, alikuwa anatembea hivi, si ndio? Si alikuwa anatembea hivi, alipoenda gym akasikia kifua imekuwa vizuri, ameanza kutembeaje? Si juzi tulikuwa tunamsomesha ama ulikuwa unasomeshwa? Hata wale wa mama mko hapa, si ulikuwa unasomeshwa na mamako? Unakumbuka ukiletewa pocket money? Unakumbuka ukitembelewa shuleni? Eh? Alafu sasa shule umemaliza, kadefu kakamea kama nyoya kamoja. Ni nini inaanza kupatia watu design ya kunyoa kidefu kama hii ya Peter? Maana amejua akona kidefu, akaanza kutafuta tu design. Sawa sawa, eh? Tunaenda pole pole. Ni nani amekuambia umemea kidefu saa hii unaweza nyoa kidefu? Unarembesha nani? Umelipia? Kinyozi ulilipa? Eh? Pesa ngapi? Wengine wanaambia 30. Umeenda kinyozi? Umelipa how much? 200. Ukalipa kinyozi? How many per week, per month? Unaendaga mara ngapi? Mimi naendaga every week. Na wewe? Unajua 3 times per week. Unajua kuna nywele zingine zikimea watu wanashangaa ni wewe ama tutafute mwingine. Saa zingine hii kunyoa inafichaka vitu vingi sana. Kinyozi anakusukumaga. Huwa anakusukuma kulipa. Eh? Ni wewe unampelekeaga kichwa na unamwamini na mashini na wembe. Nani amekwambia huyo aliye nyuma yako huenda ikawa ni wale walikuwa wanakata watu shingo, na wewe unaangalia kwa kioo, unajuaje ya kwamba hatachukua panga aweke hapo? Tena wengine unaenda ukikaa unalala, maana kwa mashine ya kiguruma kichwani unasikia kwa usingizi ndio wako. Na wale ambao tunaendanga zile vinyosi ambao zina masaki, eh? Unaenda unamalizwa, alafu unakalishwa mahali, unanyoroshwa hiyo kichwa, unanyoroshwa hiyo kichwa. Juzi juzi naamshwa, naambiwa Bishop, simu yako inapigwa. Nimwambia chukua mujibu, mwambie Bishop ako mbali. Ndio anafungua macho, kumbe niko kinyozi. The body is costly. Mwili wako huu unaoona uko na cost yake. Huu mwili unakulanga kuliko hata Mungu mwenyewe. Na baadaye korona ikija inaharibu nini? Inaharibu mwili ama inaharibu roho? Inaua nini? Si munijibu. Ugonjwa ukija unaingia kwa? Nijibuni. Ugonjwa ukija unaingia wapi? Mara ukikata unakata nini? Maumivu yakija ni nini inauma? Mbona mnijibu? Eh? Ni nani anapeleka hapo kutibiwa? Nani I am not comfortable. Why? My friend body is sick. Maana amegonjeka. Kwa hiyo nafsi kule ndani inakuambia, if you don't go to hospital, you will die. Sasa hiyo inakuambia kulingana na ile ugonjwa uko nayo, hiyo haiwezekani kwa dispensary. Mwili hii unatakikana upelekwe wapi? Aga Khan. Ukienda kufika Aga Khan unapata vitu vilivyotengenezwa na wanadamu, machines ambazo zinakuongea hapo, zingine zinakaa kama macho, zingine zinakaa kama macho, zinatisha, zinakuongea pale. Alafu ukimaliziwa unaenda kupata mtu mwingine ambaye ameweka chain ambayo sio ya msalaba, iko na masikio ya kusikiza mwili na ameweka earphones, alafu anakuambia na kuandikia sindano 10. Unaambiwa umeandikiwa sindano 10. Siku moja niliangalia mtu akidungwa sindano, na nyinyi madaktari Mungu awasamehe. Nilikuwa nafikiria hiyo sindano huingia kale kancha kambele, maana kakiingia unasikiaga kitu kama si ndio eh? Au sikiangi, kumbe hao watu uweka hiyo mkuba hiyo wanaweka hiyo sindano yote mpaka anakuja kufikisha mahali hiyo syringe imefika, anaizuilia isitoe damu, alafu anang'oa haraka na anakupaka paka kanini. Wewe unatoka pale unasema I am healed because my body is healed. You have believed. The soul has believed, maana imepewa mwili dawa, tayari dawa imeponya. Listen to me now. When you will control your body and then you raise a percentage of faith, uinue kiwango cha imani, angalau Roho Mtakatifu awe hai, mambo mengine utayaona. Ndio maana Paulo anasema namna hii, amka wewe usinziae. Maana yake ni nini? Amsha maisha yako ya kiroho.
Amen.
Hakikisha, maana saa hizo zote vile unateseka, Roho anakuambia ya kwamba kwa kupigwa kwa Yesu ulipona. Roho anakuambia wewe ni wa kuishi. Roho anakuambia wewe una uwezo. Roho anakuambia wewe unaweza. Then where is your faith? Where is your faith? Yule kijana ambaye niliombea chokora yuko hapa. Ngoja nimuite hivyo, lakini sijui hata sijui maana kanisa mko wengi. Kuna kijana wale ambao mnakumbuka tukiwa kwa tent, vijana wawili waliingia kanisani wakiwa machokora. Kamoja kafupi na kingine karefu. Nakumbuka nikawanyang'anya ngao tukiwa kule juu. Na sijui kama huyo kijana amekuja, angekuja hapa ningefurahia sana. Huyo kijana nilipomnyang'anya ngao na nikamwekelea mikono, tuliondoka tena. I think nilienda na Odhiambo au mtu mwingine, tukaenda kuwapikia, walikuwa wanakaa pale Nzuuni, tukawapikia. Thursday, was it Thursday? Friday. Nimetoka hapa kanisani nikipanda hapa, kijana akanishika mkono pa, nikageuka, kaniambia, are you Pastor Mala? Kaambia yes. Unanikumbuka? Kaambia hapana. Akaniambia mimi ni yule kijana ulinyang'anya glue tukiwa kule juu. Next year ninakukaribisha kwa graduation yangu ya mass communication. Siku ile ulininyang'anya glue, siku hiyo ndio nilijoin Heritage. Nikaenda mahali ambapo Children's Home na nikaanza kusoma. Alilia tukiwa hapa barabarani, akaniambia laiti ningekuwa nimemaliza na niwe kazini, ningekupatia mshahara wangu wote, maana nisingekutana na wewe, singekuwa vile nilivyo.
Amen.
Na bodies, niko busy na the source. It is not the body which will tell you who is that person. It is the inner man who will tell you the kind of the man you have. Watu wengi hudanganywa na sura. Sio watu wote ambao hapa wanakuambia mimi nampenda Yesu. Anaweza kusema nampenda Yesu kwa uso, lakini ndani ni muuaji.
Amen.
You are who you are. So when you save your soul, it means already you are saving your body also.
Amen.
What am I talking about? The work of Jesus Christ. Kazi ya Yesu ilikuwa sio kuokoa mwili. Nyosha mkono nimalize, sema amina. Otesha mtu kidole mwambie Yesu hakuwa na haja na mwili wako. Ndio maana hakuondoa kifo. Maana huo mwili utakufa. Wangapi wanasikia kile bishop anahubiri? Geukia jirani yako mwambie na urembo wote utaenda tu. Unajua kuna wengine ambao tumenona vizuri sana, wakati wetu mtu watakuwa na chakula ambao ni almost over a year. What a surprise. Wengine ambao tumelisha huu mwili vizuri sana, kuna tumichwa ambao tumekonda. Tunangojea jeneza ya 80,000. Hiyo ni Royco. Ndio kitambo tuje kufikia mnofu. Maana ndugu yangu Ondo, huu mwili hauna urithi mbinguni. Pole, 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 poleni wazee. Ika kidevu kataliwa vizuri. Pole. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia jirani yako mwambie enda pole pole. Mwambie kanyaga pole pole dada. Mwangalie vizuri mwambie kanyaga pole pole. Pole pole tu mwende kanyaga pole pole. Kanyaga pole pole. Hii dunia hii si yetu. And all of a sudden Oundo na Benjamin watakuwa mahali pengine wakiangalia miili yao. Now the question will be, where do you belong? Je, umetenda mapenzi ya mwili ama umetenda mapenzi ya Mungu? Ndio maana watu wengine kama sisi, we don't have finances. Finances zetu zote tumeweka kwa kazi ya Mungu. Na hakuna siku tumesafa. Angalia mimi na wewe, nani amenona? Wewe ambao ufinya kale kako unakafinyilia. Unajua kanisani za watoto wanaitishaga meza hapo kanisani. Kila mara tukikaa mama leta meza. Kila mara tukikaa wazee leta meza. Sisi ni vijana hatuko katika. Na hao vijana niligundua ni matajiri hao. Nika akili kaoko kazini na huyu ameajiriwa. Huyu naye ameajiriwa. Huyu naye ana business. Huyu naye, lakini mkikaa mnakaa kama tujinga ambao hatuna kitu. Si unajua sisi hatuna kitu chochote. And the way you train yourself is the way you will live. Namaliza. This body, that's why Jesus came to kill the body. Nimesemaje? Ndio maana Yesu akaja kuua nini? Si uniambie, akaja kuua nini? Alisema, nimeutoa mwili wangu huwe dhabihu. Why, Haman? For your sake. He gave his own body kukuonyesha kwamba your body is for destruction. But there is one thing, Haman, which can never be destroyed by anybody: the Spirit of God in you and the life of Christianity in you. Ndio Yesu alisema neno nzito sana, msiwaogope wanaoua miili, lakini hawana uwezo wa kuwaweka Nyinyi hawana uwezo, wanaua mwili. Junior anaua mwili, lakini hana uwezo wa kuamulia nafsi itakaa wapi. Ana uwezo wa kuua mwili, lakini hana uwezo wa kusema nitahamisha hii nafsi nitaiweka mahali fulani. Anasema mwogopeni mmoja ambaye ana uwezo wa kuua mwili na pia ako na uwezo wa kuichukua nafsi na kuitupa mahali anapotaka. Jina lake anaitwa Yesu. Huyo ndio wa kuogopwa, huyo ndio wa kupendwa, ana uamuzi wa maisha yako. Wengine wanaweza kuwa wanakuita mtu asiye na maana, lakini Yesu akikushika atakufanya uwe wa maana. Wengine wanaweza kuwa wanakuona mtu ambaye vile wanavyojiona, lakini kunaye Yehova ambaye anaweza kuweka mahali pengine. Anasema nitawainua wanyonge, nitawakalisha pamoja na wafalme. Yeye ainuae kutoka mavumbini anakalisha na wafalme. Huyu ndiye namutaka, huyu ndiye mpendwa wangu, ana uwezo, ana uwezo wa kukuinua. Safe. Najua hata hizi simu, hii simu imetengenezwa kwa sababu yetu, lakini kuna mahali ambao unaweka inakuletea SOS. SOS inamaanisha nini? Save our souls. SOS. Haman, linda kilicho ndani yako sana kuliko kile kiko nje. Ondo, linda kilicho ndani yako sana kuliko kile kiko nje. My daughter, linda kilicho ndani yako sana kuliko kile kiko nje. Linda sana. Franco, linda sana. Hicho kina dhamana sana. Hicho kina dhamana sana, dhamana. Dhamana sana. Na kinaongeleshwa na mwili, kinaongeleshwa na roho. Kwa hivyo chagua roho. Maana ukichagua roho, mwili hautaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikimaliza, kuna watu wengi ambao mnatembea katika mawazo ya watu walio walaani. Ndio maana mnakuja ofisini, unaweza kuja ofisini ukaniambia, unajua mimi kulingana vile naona mamangu aliongea maneno fulani na naona naishi kulingana na hiyo maneno. Change that language quickly sahi. You don't live as per words of men. You live as per the Spirit of the Lord is telling you. Don't judge yourself even when you do a mistake. Wewe si malaika. Unaona huyu anayehubiri hapa, nikanyange kidole hautaamini. Tutatandikiana hapo ofisini mbio mbio, na alafu ndio tumalize kuomba. Na ukitoka hapa nje tunanena lugha. Rikaya ndo Ramazando. Rika ngumi ya mukayate. Mpiga ngumi na karate, rika ngumi na makarate. Maana bado niko mwili. Wewe wapendwa, bado niko mwili. Mwilini. Na saa zingine, don't judge yourself. Personal judgment is dangerous than the demons and devils themselves. Yule ambaye alibaki akiitwa mama ndio alikuja kukutania kanisani hapo nje, hata akaanguka. Akamuuliza nini mbaya? Sasa tumeachwa na nani? Nikaangalia huyu mama, ni yeye ameachwa ama ni mimi nimeachwa? Inaleta personal judgment. When you are born, you are given a chance about it is for you to live and prosper yourself. Na ndio maana niliongea na wengine, oh, you are here. Nikamwambia, what your dad did not do, do it more than anymore. Kile ambacho my dad hakufanya, my mama kanisa kule Ukambani. Na mimi nimefanya. Wao walikuwa wanakaribisha ma AIC, mimi nimefungua makanisa. My mom did not open a church. Mimi nafungua. Believe you are better than even your mother. Believe you are better than even your father. Judgment ya akili. Ndio Yesu unaona akisema Whatsoever a man thinketh, that's how he is. Leo hii ondoa judgment. Kama nasikia? Ondoa mawazo ya kujihukumu wewe mwenyewe. You are fit. Even with your mistakes, you are the best. You have to congratulate yourself and say, I am fit and I am worthy, I am good, and I am the only person who is good in the world because I am wonderfully and fearfully. Sinisikie, wonderfully and fearfully made. Fight the battle. Jesus killed the body. Jesus killed the body. Jesus killed the body. Why? So that we never have judgment of our bodies anymore. My sins are forgiven. Hebu fanya hivi, yes. Si useme my sins are forgiven. Sema vizuri sana, my sins are forgiven. Turn to your neighbor, tell your neighbor, and don't remind me. I know I was a sinner, but I'm forgiven. I know I was a sinner, and I know I can do a mistake, but don't judge me, because I know the cross where I can take everything. And when I come there where the cross is, I am not the way you said I am. I am the way the cross will say I am. And if the cross will say I'm forgiven, who can judge me? And already my sins have been forgiven. Walk like a child of God without any judgments. Finally, Matthew, Pastor's Journey. Matthew chapter number 26. My Jesus. Give me 5 minutes and then I finish. Simameni hapa. Pastors and their wives. Na wazee. Matthew chapter number 26. Are you there? Kuna andiko nilisoma kweli? Out of all. Are you sure? Basi utaenda kutafuta hayo maandiko yote nimehubiri. Matthew chapter number 26. That is what I was preaching. That is what I was preaching. Matthew chapter number 26. Let us start verse number 20, 26. While they were eating, Jesus took some bread, and after a blessing, he broke it and gave it to the disciples and said, "Take it, this is my body." And when he had taken a cup and given thanks, he gave it unto them, saying, "Drink from it, all of you, for this is my blood of the covenant, which is poured out for many for forgiveness of sin. But I say unto you, I will not drink of this fruit of the vine from now on until that day when I drink it new with you in my Father's kingdom." After they have sung an hymn, and that means the praise and worship was in the church. After they sang an hymn, they went out to the Mount of Olives. Then Jesus said unto them, "You will all fall away because of me this night, for it is written, I will strike down the shepherd, and the sheep of the flock shall be scattered." Let I check another version in the book of Luke. Luke 22. Luke 22. 17.
Let us start 14, the Lord's Supper. When the hour had come, he reclined at a table, and the apostles with him. And he said to them, I have earnestly, where is earnest? I have earnestly desired to eat this Passover with you before I suffer. For I say to you, I shall never again eat it until it is fulfilled in the kingdom of God. Why are we taking the Lord's table? We do take the Lord's table. We take the Lord's table to symbolize that, as he said, that after he gathered his disciples together, he ate together with them and said, I will never have this cup of wine with anybody else until you come to heaven to have the supper together with my Father. And this is what Paul was saying. And Jesus said, you will do it in remembrance of me. Nyosha mkono wako useme, kwa ajili ya kukumbuka Yesu. Sema, kwa sababu ya kukumbuka Yesu na msamaha wa dhambi. Ndivyo inafanyika katika meza ya Bwana. Do it in remembrance of me. Fanyeni hivi ili muwe mnanikumbuka. When we are taking the Lord's table, ama tunapopata mkate na divai, inamaanisha namna gani? Inamaanisha mimi ni mshirika pamoja na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. I am a true Christian that I have believed the power of the cross. I am a true Christian that I believe the death of our Lord Jesus Christ. I am a true believer that I know, ninajua kwa ajili yake dhambi zangu ziliondolewa. That's why Yesu alipojua atatwaliwa, alichukua mkate na akawapa. Today we are the disciples of Jesus. Can I see the disciples of Jesus? Hebu nione the disciples of Jesus. Tafadhali hebu nione the disciples. Kuna watu hawanyooshi mikono. Now I can be surprised. Hebu nione the disciples of Jesus. We are taking it. And we will be having 3 Holy Communions every year. There is another one Paul is talking about, which is more inakazwa zaidi, ambao huwezi ukaichukua kama wewe uko na mambo yako. When we are taking this today, it is in remembrance that Jesus, you are my Lord. You died for my sins. And today I want to believe in your blood and I want to believe in your body. You crushed, wacha nitumie hiyo neno, you crushed your body for my own sake. Say the blood of Jesus again. Verses number 17 nasema, and he, as he has taken a cup and gave thanks, he said, take this and share it among yourselves. Come on. Okay. Yeah, thank you, ma'am. Nipatie hiyo kubwa. Yangu iko pale. He took a cup like this one and he said, take this and share among yourselves. For I say unto you, I will not drink of this fruit of the vine from now on until the kingdom of God comes.
And when he has taken the bread and gave thanks, he broke it and gave it unto them and said, "This is my body, which is given unto you. Do this in remembrance." Father, in Jesus' name, bless this bread and bless this wine for the remembrance of your body which was wounded for the sake of us to receive the salvation, healing, deliverance, and peace which we are celebrating. Father Lord, as we do it today, let the angels of heaven join us as we take it. I bless the bread in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. I bless even the wine in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Take the bread. Father, in Jesus' name, this is your body, which was wounded, crucified for our sake. Thank you for the salvation. As we take the cup, Lord, bless it also. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Take the cup. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, the work and the power of the cross is the real belief and trust we have. This is where you have taken all of our sins and transgressions. And today, Lord, we have done it for your remembrance. Enable each and every one who has taken this Holy Communion today, that, Father, they will be guided by you, guarded by you, protected by you. They will walk together with you. Their bodies are healed. Pain is taken away. Diseases is taken away. Curses are broken. And everything which has been tormenting their lives. For this is the blood and the body of you, which judges every sin out of us. I thank you, Jesus. Open your mouth to say thank you to the Lord. Just for a few minutes, say thank you to Jesus, everybody. Say thank you to Lord. Say thank you to Jesus. Say thank you.